Ambapo anatoa unabii ama anaomba ama anasali. Sasa sisi Wakristo hatusali tu tukiwa kanisani. Sisi Wakristo hatusali tu tukiwa nyumbani.
Nimeamua nikubali kwamba kweli mwanamke anapomwomba Mungu inatakiwa afunike kichwa. Lakini ninapokubali hapo, nimeona niongeze challenge nyingine.
Mzee, kama umeamua kukubali, basi tuone hilo jambo umelisimamia katika kanisa lako. Kweli umekubali kwamba mwanamke akiwa mbele za Mungu lazima afunike kichwa kwa kitambaa, sio nywele, kitambaa, akiwa naomba ama kusali ama kuhutubu. Mimi mwenyewe binafsi ninakupongeza, mimi mwenyewe ninakupongeza vizuri sana. Isipokuwa tu kama umekubali kwa hila, yani umekubali ili kwamba ulete nyingine njia ya kuchallenge, hapo utakuwa unakwenda kinyume na neno la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema ndiyo yenu na iwe ndiyo, sio na iwe sio, mengine yanatoka wewe mwenyewe utajazia. Unasema kwamba nimeamua kukubali, nimeamua kukubali, lakini nitaleta challenge. Sawa, hiyo challenge ndio kwa maana mimi nimekuja. Sisi kama ninyi mtaamua kutumia mamlaka mliopewa na jina mlilonao ama ukuu mlio nao kutukandamiza sisi vijana na kututukana, basi sisi hatukatae, lakini sisi tunashikilia, mimi ninashikilia maandiko kwamba siwezi nikakukosea heshima ama kukutukana. Ni vigumu sana, na ndio kwa maana ninajitahidi sana, kwa sababu kumkosoa baba mzazi haikuwagi jambo rahisi. Nachukua mfano wa baba mzazi na mtoto. Baba anaweza akakosea, lakini mtoto aweze akaenda kumkemea baba, lazima na ndio gisi mambo ya kiroho yanakuwaga. Mtu kama ni mtu ambaye anabeba mioyo ya watu, lazima huyo mtu mumpatie heshima yake. Na ndio kwa maana sisi, mimi hapana sisi, mimi ninajitahidi sana kutumia lugha ambayo nisijikute na kwenda kinyume na hili neno hili, kwa sababu mimi siamini kwamba wewe ni mtumishi wa uongo, hapana, ama nabii wa uongo, hapana. Nimekuja kutu kugundua kwamba katika challenge ambazo umevitoa, umekuja kuonesha kwamba, nimekuja kuona kwamba umetumistranslate, umetutranslate tofauti, umenitranslate, umetranslate tofauti ambavyo sisi tulikuwa tunafundisha ama mimi nilikuwa ninafundisha ama kushauri. Mimi sikufundisha, nilishauri. Umekuja kutranslate kwamba ninyi Wakongo mmebakia na utakatifu wa vitambaa, mnafikiri kuvaa kitambaa ndo utakatifu.
Utakatifu wenyewe ni matendo.
Utakatifu ni kutetea wajane, mayatima, kutetea wanyonge, kutetea walioonewa.
Utaendaje kufanya kazi, biashara bila kumuumiza mtu mwingine na ukapata faida?
Unajitahidi kujitoa uhai kwa ajili ya wengine, huo ndo utakatifu.
Bila kumwibia mtu mwingine ukapata faida? Utawezaje kumwona mtu anateswa, anaonewa, ukamtetea?
Kutetea wenye kuonewa. Sasa hayo yote maneno ungeyasema kama mimi ningepanda hapa kuja kufundisha watu kwamba hakuna utakatifu mwingine kwenye Biblia isipokuwa tu utakatifu ni kuvaa kitambaa. Kama ningetumia hilo neno, ndo ningesema yote maneno ambayo umesema hapa. Na imaanishi kama sisi tunakuja kuonya ama kukosoa wanawake wao wanavaa vitambaa, dalili ya kuonesha unyenyekevu mbele za Mungu, kisha ninyi ama mchungaji Mbarikiwa ukatwist yale maneno na kuanza kuaminisha watu kwamba mimi au sisi tumefundisha watu kwamba hakunaga mwingine utakatifu tofauti na kuvaa kitambaa. Hapana, sio kweli. Sio kweli mchungaji. Tunakuheshimu, lakini usitupakazie maneno, unatuwekelea baba.
Hatufundishi watu hivyo, hapana. Neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko dhabihu mwanadamu angetoa. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 9 unavuka na 22 pale. Neno la Mungu linazungumzia habari za kutii. Jambo kutii ndo inachukua utakatifu wote. Achana kwanza na hayo unayosema, saidia wajane, mayatima. Hayo yote saidia wajane na mayatima. Kinachokusukuma wewe utoke hapo uende usaidie wajane, kinachokusukuma wewe usimame na kutetea walioonewa kwenye mitandao ni kwa sababu umetii kile ulichokisoma ndo nakifanyizia practice. Sasa utakatifu sio huo tu. Utakatifu sio kusaidia wajane, kutetea wayatima. Nini sasa hapo ndo mnakosea, hapo ndo unakosea. Utakatifu sio huko tu. Utakatifu ni kutii vyote ambavyo hii Biblia hii imetuagiza tutii. Biblia, kile ambacho Biblia inasema fanya, unafanya. Kile ambacho Biblia inasema fanya, unafanya. Kile ambacho Biblia inakataa usifanye, ndivyo usifanye. Sasa Biblia, tumesoma Biblia imetuelekeza wanawake wao wanavaa vitambaa kujifunika wakati wanasogea mbele za Mungu kuomba. Sasa tukose kutii kile ambacho tumesoma. Mungu atuhurumie sana kabisa. Umevuka mbali, nazungumza, sijawahi kuona mtu mwenye imani ya vitambaa akawa anatetea wanyonge. Mtu mwenye imani ya vitambaa sijawahi kumuona. Kwanza watu wenye imani ya vitambaa ni wachafu, wananuka. Juzi hapo umetoka kusema Wakongomani ndo wenye imani ya vitambaa. Leo nakuja kusema hao wana imani ya vitambaa ndo wachafu. Ina maana unatukana taifa la Wakongomani lote kwamba wao ni wachafu. Sasa unaona hata wewe mwenyewe mchungaji, hata wewe mwenyewe mchungaji kama unanisikia hivi, unaona hilo neno nalolisema hapo liko sahihi?
Mimi nawahakikishia wavaa vitambaa wachafu, wachafu nyie waungwana, wachafu nyie, huwa muogi kila siku.
Ina maana Wakongomani wote wananuka. Maana mimi nikasema palipo wingi wa maneno, nikanukuu andiko la Biblia, palipo wingi wa maneno maneno yakikuwa mingi, usizungumuze maneno mengi ukasahau kwamba Mungu yuko juu na wewe uko chini. Ukizungumza maneno mengi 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 utakuja kukosea tu, ndo hayo ambayo yamekukuta sasa. Sasa Wakongomani wote ni wachafu. Sasa yani watu wa kikosi kazi ni wasafi kuliko Wakongomani wote. Huruma sana. Ukasema kwamba Biblia haipo hapa kututesa. Biblia haipo hapa kuweka watu kuwa watumwa, haipo hapa kututesa. Mchungaji,
Wananchi, niwaambie, Biblia haipo kwa ajili ya kutufanya kuwa watumwa,
Biblia inatesa mwili wako.
haipo kwa ajili ya kututesa.
Biblia hii ukifata kama ilivyo, mwili wako lazima uteseke, kwa sababu unafisha, unaua matendo ya mwili, unaua vitu vya mwilini, lakini roho yako inakuwa iko, roho yako inakuwa ni nzima, roho yako inakuwa iko hai. Na ndio kwa maana mtu akiokoka, ile tamaa ya uzinzi inafungwa, inaondoka. Shetani anataka kuleta, unajifunga. Biblia inasema ikimbieni zinaa. Unaona binti anaokoka lakini anatamani mwanaume, hatoenda. Kwa nini? Kwa sababu sheria inafunga lile jambo, inalikataa. Bwana tusaidie sana. Mtu aliokoka, unaona anataka hamu ya sigara inarudi, kama alikuwa mvuta bangi, hamu ya bangi inarudi, lakini mwili unateseka, lakini siendi huko, mimi siendi, nimeshakuwa wa Yesu Kristo. Wewe unafikiri kwamba hapa kwenye hii Biblia kungekuwa andiko kwamba kuoa wanawake wengi si dhambi, kuoa wanawake wengi si dhambi kwenye Agano Jipya? Wewe unafikiri watu wengi wangebaki na mke mmoja? Ama wanawake wangeandikwa kwamba kuolewa na wanaume ama kufanya uzinzi si dhambi? Wewe unafikiri hao Wakristo wangebaki hivi? Kinachowafunga ni nini? Ni Biblia. Mwili unateswa. Kuvaa gauni, kuvaa gauni. Watu wengi wanakuambia mnavaa gauni wa kikosi kazi, amupendezi. Lakini kibiblia nasema kujisitiri, mko sawa.
Vile vile kama ninyi mmesema kitambaa ni vazi, kwa hiyo acha tuwe na nywele ndefu ili kureplace mavazi, hata kitambaa ni vazi. Kama kitambaa ni vazi, kwa nini wewe usivae? Kwani wewe unavua mavazi? Mbona unavaa mavazi kila unakokwenda? Sasa kwa nini kile kitambaa usikivae kile unakokwenda? Kwa sababu kule unakokwenda unaweza ukaomba. Na niwaambie siri hii. Ukiwa vizuri na Mungu, uulize kwa watumishi wa Mungu ambao wana roho wa Mungu kabisa. Ukiwa vizuri na Mungu, kuna wakati hata unaweza ukaendesha gari hivi, ama uko kwenye gari na mwenzako anaendesha, unajikuta unaanza kutabiri, kunena kwa lugha. Hiyo ni siri ninawaambia, watu wengi wanajua hivyo. Takuta huko na watu wengi au na mabinti kwenye gari, mnaenda tu unaona mwenzako anaanza kujazwa, anaanza kutabiri, asema Bwana wa majeshi, asema hivi. Amko nyumbani, amko kanisani. Si Paulo amesema kila anapotabiri asipofunika kichwa anaibisha. Kinachomsaidia pale, kwa sababu alikuwa na kitambaa pale, anatabiri yuko sawa. Sasa singekuwa na kitambaa, isingekuwa tatizo, isingekuwa kosa. Bwana tusaidie sana. Sisi wana imani ya vitambaa tufundishi watu eti kwamba wao wachafu. Hapana. Iko ni kutuwekelea maneno. Haimaanishi kwa sababu tunakuja kushauri kuhusu wanawake wao wanavaa vitambaa wakisogea mbele za Mungu au wakiwa wanaomba, haimaanishi kwamba ndo utakatifu, musifate utakatifu, utakatifu ni kitambaa. Sisi hatuna hiyo fundisho. Mufate mafundisho yetu hata kwenye YouTube. Mufate mafundisho yetu hata kanisani. Tunafundisha watu kuwa watakatifu na tunasaidia watu wengi, tunasaidia, tutaki kuyaleta mtandaoni. Tatizo ninyi mnayaleta ya kwenu mtandaoni, mnataka kila mtu awe analeta mtandaoni. Tumesaidia huyu, ona tumesaidia huyu. Oma, hapana, huyu hivi na huyu hivi. Sisemi kwamba ni vibaya au ni vizuri, lakini si kila kitu tuwe tunaleta mtandaoni tumesaidia. Hapana. Kama ninyi mumeamua kufanya hivi, ni ninyi. Kama ya kwetu hamjayaona nini? Wewe sio Mungu, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, wewe sio Mungu baba. Wewe ni mwanadamu, hautajua yanayotendeka kwa watu wote. Mambo ambayo tunayatenda huku wewe hauyajui, hauyaoni. Aya, acha niingie pointi ya pili. Hii ni pointi ya pili naingia. Na hii pointi ya pili nimeingia ili kwamba kuvunja ile hoja ya wanawake. Naona natumia neno wanawake, wanawake walifundisha, wanawake walifanya hivi. Kama mnataji kutetea wanawake kufundisha au kuhubiri, mtetee na maandiko mengine. Hapana hayo ambayo mnayatoa, hayo ambayo mnayatoa, hayo maandiko ambayo mnayatoa yako tofauti na vile jinsi mnavyo translate. Subiri. Umesema Priscilla. Priscilla mwanamke, Priscilla amefanya mtendakazi. Kwani tusome Priscilla. Matendo ya Mitume mstari wa 18. Matendo ya Mitume 18. Tutasoma haraka haraka. Univumilie tu nisome hapa. Baada ya mambo hayo Paulo akatoka Athene, akafika Korinto, akamuona Myahudi mmoja jina lake Akila, mzaliwa wa Ponto, naye amekuja kutoka nchi ya Italia siku za karibuni pamoja na Priscilla mkewe. Huyo Priscilla ambaye mnamsema alikuwa na mume wake jina lake Akila. Kwanza Biblia imeshatuonesha Priscilla alikuwa chini ya mwanaume. Kama wewe umeshakuwa, kama mwanamke umeshakuwa na mume wako, ina maana wewe umeshakuwa chini ya mwanaume. Sitaki kwenda huko sana. Tunataka tuone wakati ambapo Priscilla na Paulo walikutana. Priscilla alihubiri ama alifundisha? Tuone kwenye Biblia. Tuachane kwanza na historia. Tuende kwanza kibiblia kwanza. Aya, tunashuka chini. Neno la Mungu linasema akafikiria kwao, Paulo akafikiria kwa Priscilla, kwa Akila na Priscilla, wakamkaribisha Paulo. Akafikiria kwao, na kwa kuwa kazi yao ya ufundi, ilikuwa moja, akakaa kwao wakafanya kazi pamoja, kwa maana walikuwa mafundi wa kushona mahema. Walikuwa wanashona, kazi yao ilikuwa kushona hema. Paulo na Priscilla na mume wake walikuwa na kazi hii moja. Wakati Paulo alifika kwao, wote wakaanza kufanya kazi ya kushona hema. Mtendakazi pamoja nami, watendakazi pamoja nami.
Na ikumbuke kwamba wakati huo ambapo Paulo alikuwa anahubiri, alikuwa anawindwa kuuawa, na kila mtu ambaye alikuwa akimkaribisha Paulo ama watu, yani kipindi kile watu ambao walikuwa wakimuunga mkono Paulo, wamoja wao walikuwa wanauawa. Ndio kwa maana Paulo anasema watendakazi pamoja nami ambao walikuwa tayari kukatwa kichwa kwa ajili yangu. Kwa sababu mhubiri, hata wewe vile uko pale mchungaji, mhubiri yeyote akienda kuhubiri, ule mtu ambaye atampokea yule mhubiri anafanya kazi ya ubiri pia, anafanya ile kazi ya ile kumpokea tu kwanza tu, ama kumlisha, ama kumpa sehemu ya kulala, kumpa chakula, ama kumhudumia. Wachungaji wengi mpaka leo wanasema kama mnahubiri pamoja na hata watu wakitoka hapo wakwenda kuhubiri nje, ile mchango wa kanisani ule, watu wanaambiwa kwamba tunahubiri injili pamoja na wahubiri, pelekeni. Tunataka tuone kama Priscilla alihubiri. Shuka chini. Kwa maana walikuwa wakishona mahema. Akatoa hoja zake katika sinagogi. Nani? Paulo. Akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Paulo alitoa hoja zake kila Sabato. Hapana Paulo na Priscilla. Akatoa, hapana wakatoa, akatoa. Yaani Paulo ndo alikuwa anaishi ndani, mle ndani mwa Priscilla na mume wake, lakini ikifika siku ya Sabato anakwenda kuhubiri katika sinagogi la Wayahudi, anatoa hoja zake yeye Paulo mwenyewe. Hapa amekutana na Priscilla, lakini Biblia inatuonesha aliyekuwa na hubiri ni Paulo na kufundisha alikuwa ni Paulo. Basi tunashuka. Neno la Mungu linasema kwamba akakaa huko muda wa mwaka mmoja na miezi 6 akifundisha kati yao neno la Mungu. Akifundisha, hapana wakifundisha. Paulo alikuwa akifundisha. Aya, tunashuka. Baada ya hayo Paulo akazidi kukaa huko siku nyingi, kisha akaagana na ndugu, akaabiri kwenda Shamu. Na Priscilla na Akila wakaenda pamoja naye. Aya, wameenda pamoja na tuone kama wamehubiri. Je, wamehubiri? Sawa, wameenda pamoja naye. Sawa. Alipokwisha kunyoa kichwa chake huko Kenkrea, maana alikuwa ana naziri. Hatutasema huko kwa naziri. Wakafika Efeso, akawaacha huko, akawaacha Priscilla na mumewe. Walipofika Efeso akawaacha huko. Yeye mwenyewe akaingia katika sinagogi akaojiana na Wayahudi. Huyo ni Paulo tena. Hatukuona hapa Biblia inatuonesha wapi Priscilla amefundisha, wapi Priscilla amehubiri. Watendakazi pamoja nami, ile kuambatana na Paulo katika safari, wamehesabiwa wamefanya kazi na Paulo, sio kwamba walikuwa wanafundisha ama kuhubiri. Mimi ninatumia andiko, kama nini mtatumia historia, mimi sikatai, fateni historia, mimi nafuata andiko. Andiko hili alijaonesha Priscilla amehubiri ama kufundisha. Umesema wazee, acha nikusomee kitabu cha Tito. Mimi niliona niguse hili jambo tu kwa sababu kama ni topic ya wanawake, mkitaka tuyadebate, lakini mimi siko huko. Haya, twende kitabu cha Tito. Haya, kitabu cha Tito kinatuambia, Tito anasema hivi, sura ya pili, sura ya kwanza. Paulo kitabu cha Tito alikuwa akizungumza na wazee wa kanisa, wazee wa kanisa kwanza wenyewe. Jambo la pili, alikuwa akizungumza na wazee wanaume ambao wana umri wa kizee. Biblia Kiswahili inasema tu wazee tu, lakini hao wazee hapa alikuwa ni wanaume ambao wana umri wa kizee na wanawake ambao wana umri ambao umeshaondoka wa kizee. Lakini hao wa sura ya kwanza ni wazee wa kanisa. Ni vitu tofauti kabisa. Subiri tusome. Aya, Tito sura ya kwanza. Neno la Mungu linasema kwa sababu hii, mstari wa 5, kwa sababu hii na alikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Hapa neno wazee Hapa neno wazee inazungumzia wazee wanaume, wazee wa kanisa. Hapana mwenye umri, wazee wa kanisa. Aya, ili utake kujua kama hawa ni wanaume, wazee wa kanisa ni wanaume, ushuke hapa chini. Ikiwa mtu hakushitakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja. Hawa ni maaskofu. Kishuka huku chini tena wanaitwa ni maaskofu. Mume inaonyesha wazee wa kanisa hawa walikuwa ni wanaume, sio wanawake. Haya, twende kwa hilo andiko lako unalolitetea sana, wanawake walikuwa wazee wa kanisa. Hamna, hao wazee waliozungumziwa hapa walikuwa ni wazee ambao wana umri ambao umeelekea kizee, watu wazima. Sio kwamba walikuwa ni wazee wa kanisa. Hii ya kwanza ni wazee wa kanisa, hii ya pili ni ya umri. Hata kwenye Biblia ya Kiingereza tutasoma. Lakini wewe nena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba, acha turuke tatu ili twende pale kwa wazee wa kike. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji. Sasa hapo ninyi mnasoma mnasema, hao ni wazee wa kanisa, mbona ni wa kike? Subiri, subiri tusome kwenye Biblia ya Kiingereza. Wazee wanaozungumziwa hapo ni wazee wa miaka, watu wazima, sio eti kama ni wazee wa kanisa, hamna, hao ni miaka. Tito 2:3. The older woman like wife, the older woman. Huku sura ya kwanza inaitwa elders, lakini huku sura ya pili wanaitwa older women, yani wale ambao umri wao umeisha kuwa mkubwa. Ukasema kwamba wanafundisha, hata tuone wanafundisha akina nani, ili wawatie wanawake vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wafundishao mema nukta. Ili hiyo neno ili inamaanisha nini? Inaunganisha ile mstari wa kwanza uliotoka kusoma, ili wawatie wanawake vijana akili. Kumbe wazee, wanawake wazee ndani ya kanisa wa umri wa kizee wanalazimishwa, wao wanafundisha wanawake vijana kuwatia akili ili kuwapenda waume zao na kuwapenda watoto wao na kuwa wenye kiasi, kuwa safi na kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya wamama wazee wa umri mrefu, hapana wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa ni ya kwanza, elders. Kama Kiswahili kinakuwa kigumu, tunakuwa na translation nyingi. Hata mimi niko na ya Kifaransa, sikutaka nisome ya Kifaransa. Bwana atusaidie sana. Utakuta hapo Paulo alikuwa anazungumzia wazee wa kanisa, anazungumzia wazee wanaume. Ukisoma mstari wa pili anazungumzia, lakini wewe mnena mambo yapasayo mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahili, wenye busara, wazima katika imani, katika upendo na katika saburi. Hao ambao wanazungumzia hapa tena ni wazee wanaume. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inaonyesha men, old men, wazee wanaume. Bwana atusaidie sana. Haya, siko huko sana. Umesema tunasoma kwenye kitabu cha Rebeka. Sio Rebeka. Kwenye kitabu cha Waamuzi, Debora aliongoza. Debora. Tuangalie Waamuzi. Debora alikuwa ni nabii, tena alikuwa ni mwamuzi. Sisi hatupingi mwanamke mwamuzi kama aliamua Israeli, hatupingi kwa sababu ni maandiko, hatutapingana na maandiko, sikatai. Lakini huyo Debora aliamua Israeli kwa nini? Kwa sababu wakati Israeli walimuasi Mungu, waliachana na Mungu, Mungu akawaacha. Subiri nikuonyeshe. Bwana akawauza na kuwatia katika mkono wa Yabini mfalme wa Kanaani. Mungu aliwauza Waisraeli. Unaona, Waisraeli walikuwa wanafanya mambo mabaya, Mungu akawauza akawatia katika mkono wa mfalme wa Kanaani, wakapelekwa kule. Aya, tuangalie kilichotokea.
Basi Debora nabii mkewe Lapidothi ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli wakati ule. Umeona? Debora kwanza alikuwa ni nabii, kisha tena alikuwa ni mwamuzi. Sasa walikuwa wanakuja kusikiliza sauti ya Mungu kwa Debora, kwa sababu Mungu alikuwa anazungumza ndani ya Debora. Kama Mungu anazungumza ndani ya Debora, atakusaje kuamua watu? Wakati kipindi kile walimpoteza Mungu, ndio kwa maana wametekwa mateka. Sasa Debora akapata neema, Mungu akawa anazungumza ndani ya kinywa cha Debora, na ndio kwa maana unaona Debora anamuita Baraka, nenda kapigane vita. Hakuwa Debora aliyekuwa anasema maneno yale, alikuwa ni Mungu ndo amempa Debora yale maneno amwambie Baraka. Yaani Debora ni kama amefunuliwa ama ameoneshwa ama ameambiwa na Mungu. Sasa kama Mungu anatumika, kama Mungu anazungumuza ndani ya mwanamke huyu Debora, nani angewaamua Israeli wakati ambapo wamempoteza Mungu? Sasa kuamua sio kwamba yeye ndo alikuwa mfalme, yeye ndo alikuwa anaongoza. Hata leo hivi nabii wa kike anaweza akasema jambo na sisi wote wanaume tukakaa kimya, tukasikiliza ule ujumbe ambao yule nabii anasema na tukafata kile ambacho anakisema, kwa sababu ni Mungu anasema ndani yake. Sio kwamba yule mwanamke ndo anakuwa sasa yeye ndo kama mfalme anaongoza watu. Hapana. Haya, ili ni kuprove kwamba Debora nyakati za Debora walikuwepo viongozi wanaume wa Israeli. Subiri. Haya, tunakwenda tunashuka. Baada ya Debora kushinda vita, wakaimba yeye na nani? Wakaanza kutoa nyimbo yeye na Baraka, wakaimwimbia Mungu. Walimbaje? Kwa sababu wakuu walitangulia katika Israeli, kwa sababu watu walijitoa nafsi zao kwa hiari yao. 5:2. Hiyo hiyo Waamuzi. Aya, wakuu wa Israeli ni wanani? Alikuwa ni Debora huyu. Debora anaimba. Ha? Kwa sababu wakuu wa Israeli ni wanani? Au wakuu ni wanani? Aya, tunashuka. Tunashuka, tunavuka 9. Debora anaimba, moyo wangu unawaelekea maliwali wa Israeli waliojitoa nafsi zao kwa hiari yao miongoni mwa watu wa muhimidi Bwana. Debora anaonesha kwamba moyo wangu unawaelekea maliwali wa Israeli. Maliwali ni wanani? Maliwali hao ni wanani? Inaonesha kipindi cha Debora, hata pia kipindi cha Debora kulikuwa viongozi pale. Subiri, twende kwenye Biblia ya Kiingereza. Mimi nataka tupate proof, tusiendiende tu kienyeji yenyeji. Niko nataka nipate kitabu cha Waamuzi. Waamuzi 5. Aya, Waamuzi 5:9 inasema hivi katika Biblia ya Kiingereza. My heart is with the ruler of Israel. Ruler of Israel. Au ruler ni wanani? Hiyo Debora naimba, my heart is with the ruler of Israel. Hao wa ruler ni wanani sasa? Aya, tunashuka kama hiyo haijatosha. 15, 5:15. Na wakuu wa Isakari walikuwa pamoja na Debora. Wakuu wa Isakari ni ya nani? Isakari ilikuwa ni kabila ya Israeli, ilikuwa na wakuu wake ambaye si Debora. And the prince of Issachar. The prince wa prince ni wanani? Ndio kwa maana kuna mada zingine hatutaki kuzivunja kwa sababu tunaona muda wake bado. Kwa upande wangu mimi, mkitaka kuleta hoja mwanamke alifanya hivi, wanawake mnazuia wanawake. Maandiko ambayo mnayatumia yako tofauti na vile mnavyosema. Bwana atusaidie sana. Nini ndio mmetaka yote tuyalete? Mimi sikukuwa huko, na mkitaka tuyadebate hatutayadebate haya, lakini siko huko. Bwana atusaidie sana. Basi mimi niseme kwamba maisha haya ya Ukristo tunatii neno la Mungu tu, hatuna lingine. Sisi tunatii kile ambacho Biblia inasema. Biblia ikisema tutembee miguu wazi, tutatembea miguu wazi tu.
Katika mambo ya Mungu watu wanaonekana kama mataira. Na ndio kwa maana mzee Magembe pale, si mmeona mzee Magembe pale, watu wengi wanaweza kumuona kama ni taira. Kwa nini? Kwa sababu anafuata kile ambacho Biblia inasema, hiki anaenda, hiki anafanya, hakuna kubadilisha. Bwana atusaidie sana. Na sisi tunafuata kile ambacho Biblia, kama Paulo ndiye ameagiza mwanamke awe hivi mbele za Mungu, mimi ni nani nipinge? Hiyo andiko ilikuwepo kabla sisi hatujazaliwa, kabla wewe hujazaliwa. Mungu atusaidie sana. Ninaamini kwamba haya maneno machache yatatusaidia. Amen.